Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, karibuni ndugu wapenzi wa chaneli hii, wafuatiliaji wa chaneli yangu hii ambao mnanufaika na darasa mbalimbali zinazotoka hapa. Naam, mara nyingine tena nakuja na darasa muhimu sana. Nitajitahidi sana kuwa brief, yani kuongea kwa kifupi ili mambo yasiwe mengi na isichukue muda mrefu, sababu ni mambo kidogo mambo nyeti sana. Leo bwana, maana kuna umuhimu wa kukumbusha katika swala zima la dalili za uchawi mwilini wako. Dalili za uchawi mwilini mwako. Utajitambuaje kama umelogwa au kama una uchawi? Jinsi ya kujitambua kama wewe una uchawi mwilini mwako. Hapa nitatoa dalili 10 tu. Dalili 10 tu nitatoa hapa. Naomba tuende sambamba, fuatilia, ujitizame. Maana kwa nini nimerudia somo hili? Nishakutoa kwa nyuma miaka miwili iliyopita kwa nyuma nishakutoa somo hili. Ni muda mrefu kidogo nimetoa somo hili. Lakini nilitoa leo, labda nirudie vizuri na kwa maboresho zaidi. Baada ya kuona wengi wananijia na maswali kama hayo, basi nitoe watu wajitambue. Niombe subira, fuatilia video hii mpaka mwisho, haitakuwa ndefu sana, lakini kila hatua itakuwa na faida. Leo sitakuwa na story nyingi. Nitafafanua, nitaelezea kwa uchache kila kipengele. Sikiliza mwanzo mwisho dalili zote 10 za hiyo ni 10, soma na zote dalili, walau dalili 10 za kujitambua kama wewe sasa una uchawi. Na unasema uchawi, inamaanisha uchawi wa aina tatu. Hapa kuna uchawi wa kijini, uchawi wa nuksi, na uchawi wa faraka, uchawi pia wa vifungo, uchawi ule wa maradhi. Sasa maradhi, sijazungumzia uchawi wa maradhi kuutambua, kuchambua sana. Nikigusa maradhi wenyewe una uchambuzi wake mkubwa kidogo. Kwa hiyo nianze dalili 10 kama zifuatavyo, kama zifuatazo au kama ifuatavyo. Manake wengi wamekuwa wanasema tunafanya dua, wengine baadhi wanasema majibu hayajibiwi. Ni kweli kama umerogwa ndugu yangu, hii nitaongea mwishoni, naomba nisikize mwishoni kwa nini watu wanafanya, baadhi ya watu lakini hawapati matokeo. Sasa dalili hizi chunguza, nitakwambia mwishoni kwa nini. Sina muda mrefu kupoteza, nisikilize. Naanza bismillahirrahmanirrahim. Dalili 10 za kujitambua kama wewe una uchawi mwilini mwako, aidha wa kijini, wa vifungo au uchawi wowote ule. Lakini cha msingi tu uchawi, sababu majini yanatumwa kwako, yanatumwa kichawi. Na hata anapokuingia majini yote kisha kuingia, huwa yanakuwekea uchawi wewe, kukufunga, kuharibia mambo yako yaharibike. Wanakufunga nyota zao ambazo zinakuwa zinakutazama, zinakuangalia kila unapoenda, zinakuangalia, na hivyo kuharibu mambo yako. Dalili ya kwanza kama ifuatavyo. Ya kwanza kabisa ni hasira kali. Mtu kuwa na hasira kali. Kuna watu bwana wanakuwa na hasira bwana. Jambo dogo mtu akubali. Mtachambana, atachamba, atachamba. Hata akishikwa bana basi bana sababu, ah, bwana, sikubali. Akubali. Shika mawe atarusha. Kuna kitu atakapiga nacho, utakukimbiza, watamshika akubali mpaka afungwe na kamba, afungwe ndani. Yani vurugu zake si mtoto, anafanya vurugu la hatari. Huyu ana majini ya uchawi, uchawi wa kijini. Akili yake imeshakaliwa, sio yeye huyo. Hasira zisizopoa za moja kwa moja, mtu anakasirika, anakwenda mpaka anafikia hatua mbaya kujitoa uhai ama kutoa uhai wa mtu ama kudhuru mtu. Toka asubuhi kuna mtu kakasirika tu. Na watu wengine majini wanakuwa kwa hivyo, kimuuza majini bwana kiti wao, majini yanaingia na kuwa hewani. Mtu toka asubuhi anashinda amekasirika, aseme na mtu amekaa kule amenuna. Nimeshuhudia mimi mara kadhaa. Mpaka binti mmoja eneo fulani la kazi, binti walimuuza asubuhi, basi binti akishinda kuuza amekasirika.
Kakasirika, haongee na mtu. Jambo dogo tu la kikazi, kwambia bwana Yesu hivi usifanye hivi na hivi. Basi ashinda binti amekasirika, binti kutwa nzima mpaka inafika jioni majini yake yakapanda. Kumbe alikuwa na watu wake wako hewani. Kaenda nyuma milia, mara yakapanda. Vurugu, watu wamemkimbia. Mimi nikamsogelea pale, nikaenda nikamwangalia, nikamsomea somea, yakatulia. Hebu tulie, mwacheni na nini. Kwa hiyo nikasikiliza, wakaondoka. Sasa toka asubuhi mtu ana hasira, ndio anajua majini, kumbe majini yashaingia mekiti wetu. Jioni ndio akaja kupanda. Sasa ile kidogo ni hatari. Kwa hasira sizo, hasira kali sana. Dalili sio nzuri, wewe umeshapigwa una kitu, wewe ushavamiwa na uchawi wa kijini ama uchawi. Dalili ya pili ni zamani na cause kidogo. Ni dalili ya pili ni kuvurugwa, yani kuchanganyikiwa. Unaona kuwa muda wote wewe umevurugwa, umechanganyikiwa. Yaani mambo yanagongana. Mtu anakutuma, hebu alete maji ya kunywa, wewe unakuenda kumpa, unampelekea uji. Hebu naomba kijiko, unampa peni. Yaani network hazisomi. Ushavurugwa. Kumbukumbu zinapotea, ukumbuki umeambiwa nini. Ndugu yangu, dalili moja hapo pia wewe una uchawi wa either wa kijini ama uchawi wa mwingine wote, lakini wewe ni uchawi, umeshavamiwa ndugu yangu. Andika kwamba wewe umeshavamiwa. Dalili ya tatu ni huzuni. Kuwa na huzuni kupindukia. Huzuni haikatazi, lakini ya wastani kutokana na matukio fulani fulani, matukio fulani fulani, jambo ambalo huzunisha, unahuzunika ndio kwa muda fulani, basi unakaa sawa. Sasa mtu muda wote tu, hata bila sababu ya msingi, muda wote unaona muda wote ni mnyonge, ana huzuni, muda wote anawaza, ana huzuni, stress, unaona? Stress nzito nzito, depression, sio msongo wa mawazo ya hatari. Ndio akatoa na huzuni, amenyong'onyea mawazo, kajinamia muda wote, mnapiga soda, mnaongea, mnacheka, yeye kimya, kajinamia tu, amejinamia, mnyonge. Hii ni hatari ndugu yangu, huyu kashavamiwa, sio yeye. Fanya haraka haraka haraka, mumnusuru haraka. Dalili nyingine ya nne ni kuchukiwa bila sababu. Kila sehemu unachukiwa tu. Tokea jambo fulani huyo. Hivi nini? Huyu atakuwa fulani tu huyo. Atakuwa ni yeye mwingine, ni yeye tu, si mwingine. Kila kitu kijambo wewe. Kijambo si kazini wewe. Kitu kile vivu nini umetajwa wewe. Yeah. Yaani hata kazini bosi anakuchukia, fanya kazi anakuchukia, kila kitu unasingiziwa wewe. Wewe ushinda unalialia tu kazini, unaonewa tu muda wote, mitaani unachukiwa na majirani, unachukiwa na watoto, wazazi wako, na marafiki. Yaani wewe muda wote unachukiwa, huna raha, huna amani, kila jambo unasingiziwa wewe. Chuki inakuwa kubwa kabisa katika familia, unachukiwa na ndugu, unachukiwa na mume, unachukiwa na mke. Kwa hivyo ndugu yangu, jua chuma kimeshawaka, wewe umeshavamiwa. Tafuta tiba haraka. Dalili ya tano ni kuota ndoto mbaya. Kuota ndoto mbaya. Sasa vizuri hapa. Mtu anaota ndoto akimbizwa na paka, paka mweusi. Nyoka mweusi, wanyama. Ndoto za wanyama mara nyingi, ndoto za wanyama ni wachawi wale. Kukimbizwa na mang'ombe, sijui manyati, hao wachawi, majini wabaya hao. Majini ya kichawi. Unaota paka mweusi, mashetani hayo, chawi, nyoka mweusi, masubiani hayo. Washavamiwa ndugu yangu. Ndoto unaota unadumbukia kwenye shimo, unashtuka, unaenda mbio, moyo unapiga, jasho. Chumba kile unahama, ulali tena, unakimbia. Mtu anawasha taa, analala taa mpaka asubuhi. Anafikiri labda kidogo ndo atasaidia. Kiwasha taa angalau ni hatari. Kwa nini ndugu yangu, jua chuma kimeshawaka, ni wewe ushavamiwa. Dalili ya unaota kwa makaburini, watu mpaka mazishi, unaota upo ndani ya jeneza au majini maiti shehe. Ndugu yangu, majini maiti au ushatandikwa majini ya maiti, uchawi makaburini. Wewe ushafunga vifungo vya kichawi, unakuwa ufanye ratibu utibiwe. Kwa tunakula kula manyama, kula manyama, sio ndoto nzuri. Taelezea katika darasa la ndoto hatari kwa maisha yako, nitaelezea darasa linalofuata. Ndoto hatari kwa maisha yako. Hizo kama ndoto za kula kula vyakula na nini, nitazielezea ndoto hatari kwa maisha yako. Alafu darasa lingine napata ndoto nzuri kwa maisha yako, nitalileta darasa hili inshallah, Allah niwezeshe. Na dalili ya sita ni kuharibikiwa. Hii ndio ya kuchukiwa hiyo. Hapa ni kwamba nipo kwenye huzuni. Unachukiwa muda wote, unaonekana wewe hufai. Unang'aka huku, unang'aka huku. Jamani, mmesingizia mimi nani? So mimi nini? Sasa dalili ya sita hiyo kwa ya tano hiyo, ndoto mbaya. Ile ya nne ndio ilikuwa kuchukiwa, ya tano ndoto mbaya.
Hii hapa nne hii. Huzuni hii ilikuwa ndo dalili ya ngapi? Huzuni dalili ya tatu. Kuchukiwa hii dalili ya nne. Ya tano, kuota ndoto mbaya. Ndoto unaona lidude liko pembeni yako, lidude hapo. Ndoto mbaya. Sawa? Sawa sawa. Shetani unaota kama hivyo. Dalili ya sita, kuharibikiwa kwa mambo yako. Kila mpaka mpango wewe wewe unafeli, unakufa. Vile kwenye biashara pesa na ina msingi unateketea. Yaani utoboi yani. Unaongea mpango na mtu, sasa mpango ya pesa mizuri, sasa mpango ya pesa mizuri kabisa. Mnapanga mipango mizuri, inakwenda kuna kule unadhulumiwa. Jamaa anakimbia na hela ama vipi? Yaani unakuwa ni mtu wa majanga kila siku, mpango hafanikiwi, inaharibikiwa, mara unadhulumiwa wewe, mara unadaiwa wewe, madeni wewe, risking, yani kila mpango unafeli, hafanikiwi, ni dalili kwamba wewe ushavamiwa, wewe una uchawi wa kijini. Una uchawi wa kijini, uchawi, mpigo una uchawi. Vifungo, uchawi wa kijini ama uchawi tu, kama uchawi, lakini wewe umesharogwa ndugu yangu, wewe umeshaumia. Dalili ya saba ni maisha magumu. Maisha magumu, yaani ukiwa ukipambana hivi wapi? Unga hata kilo moja unga hauna, hata mchele kilo moja hauna, hata ukiomba pesa kwa mtu hakupi. Yaani kila siku wewe unahangaika kupata unga shida, mchele shida, kuba kwa shida, yaani riski kwako inakuwa ni shida, ni ngumu. Unapambana kwa kutafuta riski lakini wapi? Kila siku unaumiza kichwa. Maisha magumu kweli kweli, yani hakuna wepesi hata kidogo katika maisha yako. Hii ndio dalili kwamba wewe umeshavamiwa. Umezingirwa ndugu yangu. Ndio uchawi wa nuksi za kijini ama vifungo, lakini wewe tayari umeshavamiwa. Dalili ya nane, kutodumu katika ndoa au mahusiano ama uchumba. Kuna watu kila akipata ndoa anaolewa vizuri ama anaoa vizuri sana. Baada ya muda ni vurugu tupu, vurugu vurugu, wanaachana ama anaachika ama anamwacha na mwanamke ama anakimbiwa. Watu leo hasa kama leo watu wanakimbiwa sana, ama anakimbiwa. Mume atelekeza mwanamke anatoroka, ama mwanamke amtelekeza mume anakuishi na mtu mwingine. Ni watu leo wanaishi na wanaume wengine ndani ya ndoa. Anaondoka na ndoa anakwenda kuishi na mchepuko. Eti mkasirika anaondoka na kuishi na mchepuko. Alikuwa mke wa mtu hajaachwa. Na wengine wamethubutu kuolewa ndani ya ndoa, anaondoka tu kimya, hasemi kitu. Kule anapoenda pia kule eti kaondoka kwa hasira, kwa mume wake kwa hasira kaondoka. Na hataki mawasiliano kabisa na mume wake, hataki mawasiliano. Na kule anapoenda pia hasemi kwa ni mke wa mtu, hasemi. Anapata mtu anaolewa. Au mtu alompata huyo alimdanganya akatoka kwenye ndoa, hajamwambia kama ni mke wa mtu, hajamwambia. Jamaa anapeka posa anaoa. Kuja kusikia baada ya muda fulani mke wangu alishaolewa. Hiyo ni batili, hakuna ndoa ndani ya ndoa, hiyo ni batili na ni haramu. Unaona? Lakini watu wanafanya hivyo kimya kimya, leo wamefikia hatua hizo. Mwingine anaachwa hata asubiri eda itimie, zile siku za eda, miezi ya eda mitatu na siku 10 sijui. Mtu mwezi mmoja tuna nusu akiwa anaona mtosha. Mwingine anavumilia labda ni miezi miwili anaolewa. Ndani ya eda, eda haijaisha. Wewe ndani ya miezi mitatu na siku 10 wewe bado ni mke wa mtu, hujaachwa, hujaachika. Naomba nitoe elimu. Ukipata talaka, hata talaka moja ndani ya miezi mitatu na siku 10, ile siku za eda zile, eda tatu, sawa, wewe bado ni mke wa huyo aliyekuacha, bado hujakuwa huru. Na jamaa pili, yule bwana mamlaka ni ya kwake, kakuacha, na maana sheria inatakiwa akuweke pale ndani ya nyumba ile, ukae pale, upewe chumba kama mmetengana chumba, ama mmoja na juu mwingine na chini, akuhudumia kama kawaida na nini, si tu nyumba ndo mpeane. Mkipeana nyumba tu talaka imekufa hapo hapo, automatically imekufa. Pale ndani ya muda huo jamaa hasira zimkielewana, hasira zikiisha, jamaa akibadilisha mawazo, anatamka tu nimemrejea, hata mashahidi bana, nimemrejea mke wangu. Na wewe una hiari. Oh, si mstaki sini. Leo wanawake wanakataa kurejewa. Kurejewa hapo katika kipindi cha eda, wewe una hiari, wewe bado ni mke wake mpaka eda ikiisha ukaondoka. Sasa imetimia meza hapo, sasa ndio hiari yako. Akisema tu mke turudiane, mke wangu turudiane, tufunge ndoa upya, unaweza kukubali ama ukakataa, sitaki ama sawa, na maana yake hapo mtafunga ndoa upya. Lakini kwa muda ule wa kipindi kile chake kile cha miezi mitatu kile na kile, wewe una haki ya kutoka, kwa maana kwa kaida pale pale kwake.
Miezi 3 na siku 10. Hata moto unakaa kwenu, una haki ya kuolewa na una haki ya kukataa. Akisema bana mimi basi nimejaa mke wangu, wewe una haki ya kukataa sababu bado ni mke wake na una haki zote. Na kipindi hicho hapo hicho cha miezi 3 na siku 10, yule bwana kama akifa yule utakaa eda kufiwa. Unaona hiyo? Sasa kama wewe sio mkewe tena umeshaachana, kwa nini ukaenda kufiwa? Lakini baada ya miezi 3 na siku 10 ikitimia, talaka imeshatimia, hata ukisikia kafariki ukae eda, sio mmeo tena. Kwa ndani ya miezi 3 na siku 10, ndani ya miezi 3 na siku mitatu ile eda tatu zile, uruhusiwi kumkataa. Uko chini ya mamlaka yake, kakuacha ndio, lakini talaka haijatimia. Akitaka kurudia, nafsi imerudi, anatamka tu talaka inakufa. Na wewe huna hiari kukataa sababu bado ni mkewe. Kipindi hicho una haki zote, akifa una kaida, pia unamrithi sababu bado ni mumeo. Itakoma kwa mumeo ikishatimia miezi 3 ile na zile siku zake. Sasa hapo ndio sasa wewe ndio uko huru kuna kuolewa na mtu mwingine. Ili wengi leo wanafanya makosa, mnaolewa na kipindi cha miezi 3 mtu kwani sasa niacha talaka si hapa, mtu anaenda anafunga ndoa kule. Ndani ya miezi, hiyo ni kosa. Unakuwa umeolewa ukiwa ni mke wa mtu, na hiyo ndoa uko nje ni ndoa batili. Hii nimesema sababu lipo sana huko mtaani, watu wanaolewa ndani ya eda wengi sana, na wengine wanaolewa ndani ya ndoa hajaachwa, kagombana mwenzake tu anaondoka, anafanya hasira, anaondoka, hasira anaondoka huko, anakwenda anaenda kuolewa. Nimeona kwa hizo ndoa, nimeshuhudia, nazijua. Mtu kaenda kaolewa, baadaye kamshinda akarudi. Na wengi wao huwa hawafiki mbali, huwa vinawashinda wanarudi, wanakwama huko. Mimi ipo ndugu yangu mmoja, mkewe aleta vurugu vurugu nini, wakati vurugu kumbe ashapata mtu jamaa ana pesa pesa, akaondoka. Wala jamaa kumpa talaka, kaenda amekaa huko, kapigwa mtoto mmoja. Ilikuwa miaka miwili tu mingi, miaka miwili mingi, karudi kwa msamaha kwa ndugu yangu leo. Oh nini, akashakwama, nenda wapi kule, tashaachwa na tena na mtoto, ataenda wapi? Ashakwama, akarudi kwa msamaha. Sababu brother naye ucha Mungu, amsaka msamehe. Wako leo wanaishi mpaka wanaendelea kuishi sasa. Tayari mwanamke kaja na mtoto mwingine kutoka nje kwa jamaa mwingine. Sasa unaona mtihani kama hivi sasa. Tena mtu mwenyewe basi bwana kwa ndoa akaenda kukaa naye jamaa tu wameishi tu wamizini. Kwa upo katika ndoa yako unatoka na kurusha na mtu miaka miwili unarudi na mtoto kwenye ndoa na mtoto. Sasa vyema ukuta mcha Mungu mwingine anakwambia ah, mimi bana basi tena. Sababu wanaume tuna huruma na nini, ndio unajua sasa watoto mama yao, basi tulee watoto wanangu leo, wanangu walelewe na mama wa kambo, basi baadaye mkarudi basi tuishi. Ndio hivyo kusameheana kwenye ndio huko. Kwa sababu sasa ni mtihani sasa. Kwa hiyo nimeeleza hili usione kama nitoa maelezo marefu, nimetoa hili lina faida katika kipengele hiki cha kuvunjika kwa mahusiano. Sababu kuvunjika huku kwa mahusiano kunapelekea majanga mengi. Wewe nieleze sababu linaingia hapo. Kwa hiyo uko na wewe hudumu katika mahusiano. Kama mtu akuachwa kila mara. Ama ukipata mchumba anafika hatua nzuri, anaweza kwenda mpaka barua, ghafla anakula kona. Kuna wengine wanatolewa mpaka mahari kabisa, mahari toka mahari, mtu anakula kona. Mimi sababu msingi na simu anazima. Kwa nini? Tayari ndugu yangu ushavamiwa, hauko sawa, wewe ushapigwa kitu. Inatakiwa utafute tiba haraka sana. Dalili ya ngapi hiyo? Hiyo kwa dalili ya nini? Ya 8. Dalili ya 9. Dalili ya 9 ni kuhisi kama kuna mtu pembeni yako. Ukitembea, ukikaa, ukiwa umelala, unahisi kama hapa nilipo siko peke yangu. Kuna mtu aidha yuko nyuma yangu, ama kasimama pembeni yangu, ama yuko, yaani unahisi kabisa kuna mtu, siko peke yangu hapa, kuna mtu niko naye kitandani hapa, ama kakaa pembeni yangu, ama yuko nyuma yangu. Hizi dalili za shetani, jini huyo. Ushavamiwa ndugu yangu, wewe ushakula chuma. Ushavamiwa, tafuta tiba haraka sana. Na dalili ya 10 ndugu yangu si nyingine, ni kupenda kujitenga. Unapenda kujitenga sana, unataka kukaa na watu. Muda wote umekaa peke yako, yani alone alone. Kuna watu hapo muda wote uko chumbani, chumbani kwa kalala tu. Anama jalala kakaa tu kini chumbani kitandani. Sasa watu wa kike wengi wanapenda sana hii. Na wengi ndio wanaongoza sana kuvamiwa na majini. Watu wa kike wengi sana wana maruhani wengi sana. Na ukiangalia ndio wengi sana wanapenda kukaa kaa chumbani muda wote. Sasa kuna binti yako anashinda ndani tu, chunguza bana, soka so usichana oh, hapo shida ishaingia mambo mengine. Penda kujitenga muda wote, mtu yuko chumbani. Nyinyi mko sebleni, yeye yuko zake uani. Mkikaa uani yuko zake sebleni. Yeye muda wote yuko alone. Mwenzake amekaa pale, amekaa kule. Hataki mchanganyiko na watu. So yeye pale ni ile kiumbe anampendesha, anamtoa, anaweka pembeni. Anakuwa hapendi mchanganyiko na watu.
Nikamcontrol vizuri. Kwa kupenda kujitenga tenga katika dalili ambazo 10, dalili ya 10 ya kwamba ushavamiwa. Labda niongeze kwa faida tu nyingine inaingia hapo katika hii la kujitenga. Sababu pia kujitenga niseme itakuwa B, A kujitenga, lakini B na kujitenga huko pia kupenda kukaa katika giza. Mtu hataki mwanga. Yaani ajitenga afu mwenyewe giza. Kama ni chumbani akapazia ameshusha, yaani kuna mwanga hafifu au hamna mwanga. Ah, hivi kuna mtu ndani, wewe fulani uko ndani kuna mtu mbona umekaa giza wewe taa? Ah, mimi bwana sipendagi mwanga. Ah, sasa usiku taa washi. Yaani giza mchana giza, pazia usiku atashi taa, yeye gizani tu. Yeah. Hii ni hatari sana. Dalili mbaya, fanya haraka huyo mtu ama huyo mtu atafute tiba ama atafute tiba haraka sana. Sasa hizo dalili 10 karibu zieleza hapo. Ziko nyingi, zimechagua 10 tu ambazo zinaonekana kwa haraka. Zipo nyingine nyingi tu. Vitu kutembea mwilini, sio ni mambo mengi sana, miko nyingi sana. Hizi ni zile 10 tu za chap chap ambazo mwenyewe ukijipiga screening unaona hii hapa ninayo, ninazo tatu, ninazo ngapi, utaziona mwenyewe. Sasa nieleze. Kwa nini unalalamika? Wengine wanalalamika anafanya dua hajibiwi, si anafanya dawa wengine hajibiwi, wa baadhi ya watu. Jiangalie kama una dalili hizi. Ni ngumu sana wewe kujibiwa dua zako za mvuto. Wewe unafanya dua za kutafuta kazi, dua za fedha za biashara, dua za nini za biashara, dua uolewe. Alikuwa katika dalili hizi unazo. Kama unafanya dua ya mvuto, unafanya si dawa za mvuto, za riski, za maisha, za nini, za kazi, za uchumba, za kuolewa na nini. Hali ya kuwa dalili hizi wewe unazo, moja ama tatu ama tano, itakuwa ngumu sana kwa dawa yako ama dua yako ya mvuto kufanya kazi. Ama mafuta yako unayopaka ya mvuto kufanya kazi ni ngumu. Kwa nini? Sababu una kizuizi mwilini. Kwanza tibiwa kwanza, alafu ndio tumie mvuto. Au vyote sambamba, tiba na mvuto vinaenda sambamba. Kama ni dawa, tafuta dawa zile ambazo za kutoa mashetani na kuangamiza majini. Kuna mafuta nilielezaga hapo, mafuta yanaitwa mujarubati. Mimi hapa jina mujarubati, lakini nilieleza jinsi ya kutengeneza mafuta 14, mafuta 14, jinsi ya kutengeneza mafuta 14, nikaeleza mafuta 9 yenye nguvu ya ajabu na kuondoa mashetani. Ukitafuta hizo video zangu utazipata hapo, tengeneza, tumia. Umeshindwa, yapo ambayo sisi ambayo tumetengeneza yapo, ambayo tunayo ambayo ready made yapo. Yapo, nitafuta kwa bei yake. Na tumetuma sana ndani na nje ya nchi. Unaona. Na watu alhamdulillah imewasaidia. Lakini video ipo nimeelekeza jinsi ya kutengeneza, katengeneze uwe nayo nyumbani kwako mengi, utumie wewe na familia yako na hapa ndugu zako, uwe msaada kwa ndugu zako pia na kwa jamaa zako. Mimi nitakuzia kwa kipimo changu ninachopima mimi, lakini utengeneza mwenyewe utapata mengi. Kama uwezi basi nitafute, nitakuuzia, ninayo, yapo. Yale yanapambana na shetani wa aina yoyote yule. Sawa? Ama kama unajua njia yote ya tiba yote ya mashetani ya kutoa uchawi mwilini, basi wewe tumia, jitibu kwanza. Hapo utaona dawa mvuto unayofanya zitafanya kazi. Hilo ndilo nitanieleze. Lakini la tatu, kama swala la pili, unaweza kufanya mwenyewe. Kuna matatizo mengine yameshakaa muda mrefu, yashota mizizi, kwa dua au vitu vilivyoelekezwa huko kwenye mtandao haviwezi kupambana navyo vikawatoa. Kulingana kwanza na idadi zilizoelekezwa hapa. Hapa huwezi kutoa vitu vizito vile. Kuna vitu vingine tunafanya sisi wenyewe walimu. Hatuvitoi huko kutokana na masharti yake na taratibu zake. Kuna dua zipo ambazo ni kun fayakun na zina nguvu sana, ikisomwa shetani yoyote lazima angamie, lazima aungue, lazima ateketee, achelewe, lazima akimbie. Zile taratibu huwezi kuzifanya, huwezi kuzitoa kwenye mtandao kama hivi kutokana na masharti yake ya dua zenyewe. Watu wanaweza kaumia huko. Nataka mtu ambaye anajichunga, ametulia, mtu ambaye anafanya ibada, anakuburi, analawa asilimia fulani za ucha Mungu. Sitaki mtu ambaye ana mambo mengi mengi. Sasa zile huwezi kuzitoa huko. Sasa kwa hiyo kama unaona umefanya juhudi kibao lakini bado haya mambo yamekungania ninasema hapa, nitafute. Nitafute au tafuta mtu ambaye upo naye karibu, naamini huyu ataweza. Sisemi lazima moja kwa moja, kama una mtu unamwamini ataweza kukushughulikia, mtafute wa karibu, kwa mtafute. Ama la umemkosa basi mtafute. Sisi kwa Mwenyezi Mungu tutamaliza.
Allah akitaka, sababu kupona pia ni mpaka Mungu atake. Hapo ndo kuna kuamini kadari, lakini kadari inarudishwa kwa dua. Kama umekadiriwa usipone, dua ndio inarudisha kadari hii na kufanya Mungu aandike, baada yake ageuze, aandike sasa upone. Alqadari yuradau biduai au aduau yarudu alqadari, dua inarudisha kadari au kadari inarudishwa kwa dua. Sasa hapa ni kutafuta nani, na watu wanazidiana kana na mazingira. Kuna watu wengine wacha Mungu, wengine watu wenye radi, wengine wako vizuri mashallah, watu wanasimama usiku, mtu anakuburi akina mikono mashallah, majibu. Unaona? Mwingine mjanja mjanja tu anasome mpaka kitabu kina kuchanyika, hamna kitu. Kile mwingine kwa kulala tatu tu, soma nini tu hapa kidogo tu majina matatu tayari, mashallah. Kwa hiyo hili ukiwa na wewe umeshindwa, umepambana, umetafuta mtu, umeshindwa, mwenyewe umepambana, umeshindwa, basi nitafute tumalize kwa Mwenyezi Mungu. Mtego mdogo sana, haya yote haya niliyotaja hapa yatakuisha biidhnillahi taala, tutamaliza. Namba zangu zinapita hapa kwenye video mnaziona, lakini pia nizitaje, ni alama jumlisha 255 360 575, 255 360 255 alama jumlisha 255 744 360 575. Tunatoa huduma za visomo, matibabu ya visomo popote pale ulipo, tunafanya kwa njia ya WhatsApp. Uliko nchi yoyote ile, tumeshafanya sana na watu wa nchi mbalimbali kwa njia ya WhatsApp, waliko hapa bara la Afrika, bara la Ulaya, Mombasa, Zanzibar, wapi huko Kenya, sio wapi Kisii, watu walioko huko Abu Dhabi, Oman huko Saudi Arabia, Canada, Marekani, wapi Uingereza, sehemu mbalimbali tumefanya nao sana tu, huwa tunawasiliana na tunafanya nao kwa njia ya simu. Kuna wewe uliko nchi yoyote, usio na wasiwasi, namba ni hizo. Tutafanya kisomo kwa njia ya WhatsApp, WhatsApp voice call, WhatsApp voice. Hata unataka WhatsApp video call, wewe tupige video call, ni wewe unavyotaka. Bado nalipiga video, piga video call. Hata tutapiga voice, sawa. Tutaweka kamera hapo mbele, mazingira haya tuko tayari, tunaonana. Somo kinapigwa bana, tia nia kania. Kwa hiyo uko mkoa gani, sio lazima uje. Ukiwa nawe huwezi kuja, tunafanya kwa njia ya simu. Ukitaka bana, hapana, hii somo kifanyike nyumbani kwangu, sababu hizi nuksi bana, hebu nipige somo ndani mwangu humu. Inapigwa kisomo ndani kwako, basi unaandaa taratibu za safari, tunakuja. Utafikiwa hapo nyumbani kwako, utafikiwa, utafanya kisomo cha tiba hapo nyumbani kwako, na utawekewa kinga, dua za kinga hapo nyumbani kwako, wewe na familia yako. Lakini ndio ujue utagharamia gharama hizo za safari, za nauli hizo, gharama za nauli na gharama tutazokubaliana za kazi yako. Kwa hiyo niseme tu usiishi kinyonge, tuwasiliane. Ukishindwa kupata solution huko ulipo, tuwasiliane. Namba ni hizo hapo. Niseme tu kwa kufikia hapo kwa leo nimetia nanga. Wal afwa minkum wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, wa ila liqai.